Babu sasa hivi hatari. Likipigwa shuti hapo anafunika kaniki hapo usoni kwa nani? Kwa Diarra aoni, akimefuniwa kaniki Diarra anapatoa nyavuni weka kati.
Sasa wanasema jana majeruhi walikuwa wengi, kwa hiyo ndio maana wakawa
Shida ya timu kuwa tegemezi, mwandishi. Ukimwona mwalimu anatengeneza timu katika mfumo wa tegemezi, madhara ndio yale. Juzi waandishi mlikuwepo KMC, mmeshuhudia fullback wa kushoto wa Simba tunamzoea Mohamed Hussein Tshabalala captain, lakini mwalimu anamwambia kaa nje leo, anaanza no Innocent Nouma. Hakuna mtu aliyekaa kufikiria kusema leo Shabalala hayupo. Namba 5 wa Simba sasa hivi tumemzoea anacheza nani? Hamza. Namba 6 wa Simba tumecheza anacheza nani? Kagoma. Wana mechi zaidi ya 3. Mwana Simba gani anaweza kukumbuka kwamba Kagoma hayupo? Mwana Simba gani anaweza kukumbuka Hamza hayupo? Maana yake mwalimu anatengeneza timu, sio tegemezi. Gamondi ametengeneza timu tegemezi. Leo timu kakosekana Baka. Umeona kilichotokea tu?
na Jobu
Kakosekana Jobu, umeona kilichotokea? Na Mungu anawapenda sio? Zile zilikuwa Hamsa. Umesoma Kiarabu wewe?
Ndio.
Hamsa ngapi?
Dallas Connection.
Yule jamaa akataka kuleta uyanga wake, imepigwa cross kapiga pasi ya ndani. Mwalimu wa Tabora akanyanyuka akamwambia kula mbao.
Aya.
Penda jambo langu.
Nani Yakuba Heritier Makambo?
Eti Makambo huyo.
Eh? Kata wananchi.
E bwana Kisugu, inaonekana kama wameshamsoma hivi, kila wakikevu tu inasomeka kwenye nyavu. Huyu Djigui Diarra alianza kwa Gibril Sillah na jana tumeshuhudia tena wakimkevu kwa namna nyingine.
Niseme tu ukweli, ukiachia ubora wa Yanga ambao walikuwa wanamlinda Djigui Diarra, lakini wako waamuzi pia Diarra walikuwa wanailinda pamoja na Dar es Salaam Africans. Na juzi wakati mnaangalia ile mechi na Azam, wakati mkikumbuka Baka anapewa kadi nyekundu, rejeeni kwenye picha ya Diarra, waandishi walimvuta pale Diarra, alitingisha nini kichwa, kwa sababu aliona kabisa tayari hapa ndio kwenye tundu na watu wanapita kwenye tundu hili hili. Kwa hiyo mimi naamini jibu langu kama la mwanzo niliposema, timu siku zote akiwa tegemezi ndio shida yake, na inshallah kwanza Mwenyezi Mungu ataendelea kufungwa sana.
wanaenda kujiweka sawa. Kuna break hapa ya wiki mbili tatu, wanarudi na
Rejeeni maneno yenu haya, haya ni maneno ya kawaida. Mechi ya Azam, andiko la kwanza la Alphonse Ali, mimi yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe, mimi ndo naitwa Ali Omar Ikoi. Nendeni kwenye peji yake, aliandika, alisema kuteleza sio kuanguka. Wana Yanga tuyaache aliyopita, tupambane na mechi ijayo. Alikamwe kaenda kupambana, Yanga kala ngapi?
Tatu.
Tatu.
Na sasa hivi wakisema wanakuja tena kupambana na kula tano.
Eh?
Na jana Alphonse alisema kwamba ifike muda sasa waanze kurejelea nyuma kikosi chao.
Hebu nipe utamu, kasema hivyo kweli?
Kwamba kidogo wanataka na wao waanze kukaa kuiangalia timu yao vizuri. Wapi ambako kuna penyea wajazie nyama.
Isike tulipowahi kusema kazi na umri tulikuwa tunamaanisha sana. Tulipokwenda kufanya maamuzi magumu chini ya management yetu, naamini wana Simba tulikubali, tulijua nini viongozi wanakusudia. Mpira unachezwa na umri. Tunawapongeza sana uongozi wa Simba, waliliona hili. Sisi leo Simba wanapocheza mpira dakika 90 kwisha, kuna baadhi ya vijana bado wanatamani wafanyeje, wacheze. Lakini mmeshuhudia juzi kuna mchezaji wa Yanga alikaa kwenye benchi, goli la Sila kuliona kalala.
Clatous Chota Chama.
Unasema wewe shehe kalala.
Ndio picha inatembea,
alikuwa anasinzia.
Kwa usingizi kabisa kalala.
Alikuwa anatafakari.
Hivi anastuka hivi nini anakuta mpira kata, sasa tunaongoza ndio tushapigwa jibi. Kazi na umri shehe. Kazi na umri.
Anauliza tunaongoza?
Anauliza tunaongoza, ambaye tushapigwa.
Alikuwa na kazini.
Kalala shehe.
Bwana, watu wanasema mwakani inawezekana Tabora ikaitwa Tabora White Star. Inawezekana Tabora isiyo tena hii hali yake, kwamba inawezekana watu wakatia mikono ili isiyo na makali kama haya, kama ile EF ilivyokuwa
Inawezekana kwa sababu alikuwa EF hapa. Watu wamenunua EF wapumzike. Na inawezekana Tabora kwa staili ile.
ikanunuliwa.
Mwamba kesho akaamka asubuhi akasema mimi natia hela nikaivaa. Manake staili za watu wa Yanga, ikatokea timu wakaifunga, wakafungwa Yanga. Hiyo timu Yanga nzima Yanga wainunue. Kwa hiyo nawaambia sana watu wa Tabora wawe makini. Dada yangu Christina Mwagara, nimuombe sana ili maisha yaendelee, ahakikishe Tabora haiuzwi, kwa sababu tayari jamaa washakuwa katika mipango ya mikakati.
Inaweza kaamshwa mkoa hiyo.
Walinunua Yefu kwa sababu amewatwanga, si ndio? Sasa hivi wanaendelea tena na mashaka na kikao cha jana hilo, kama mjadala ulikuwepo.
Itaitwa Tabora White Star.
Alex Ngai Yaani lazima atapitisha ushauri.
Hiyo tawi.
Alex Ngai lazima aambie jamani tukainunue hii. Kakaangu anatia neno vile vile ndugu yangu hapa. Engineer Hersi tumpigie nani? Tunampigia yule mheshimiwa yule.
Bwana, mkataba wake unaelekea ukingoni. Ahmed Ally naye pia akazungumza ya kwamba pengine kama ikiwapendeza wana Simba akawafaa, basi msimu ujao ama dirisha dogo la usajili tunaweza tukamuona akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyinyi mnasemaje?
Sisi mashabiki, sisi ni wanachama. Tuna management ambayo inatuongoza. Kwa hiyo chochote ambacho tutakwenda kufanya viongozi wetu, sisi kama mashabiki wanachama ni kuwapa support. Kwa sababu sisi tunajua nia ya viongozi wetu wote kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri.
Vizuri.
Na mwalimu tumemsikia, waandishi wa habari mmemhoji, anasema anahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi chake. Kwa hiyo swala linabaki kwenye management, linabaki kwenye benchi la ufundi. Sisi mashabiki kazi yetu ni kupokea tu.
Na
Bwana Kisugu, kwenye peji yako nimeona ulitoa maoni kwenye clip fupi ya Edo Kumwembe, mchambuzi legendary kabisa kutoka kwenye media, anafanya kazi ya Wasafi. Alikuwa anamzungumzia Ahoua. Ukaenda chini ukamwambia bwana Gwiji, kama unasubiri tobo, chenga na vikoi bado utachelewa, utasubiri sana kumuelewa ama kumtambua ubora Ahoua. Ahoua unabishana na Kumwembe au maoni yako ni nini pale unamaanisha?
Tunachokuhitaji Simba kuona Simba inapata pointi 3. Anachohitaji Edo Kumwembe kuona huwa anapiga chenga la kanzu. Kwa hiyo matakwa ya Simba sio matakwa ya Edo Kumwembe. Na ndio maana nikamwambia Edo, kama unasubiri kanzu na tobo.